Leo wachimbaji wako porini, mchimbaji anakata mti, anachimba mashimo, mvuvi anaingia humo anapata kibali, mfugaji ukifika unapigwa kama fisi. Mheshimiwa Waziri, nakumbuka hii fujo imeanza mwaka 2012 kwenye operation Tokomeza. Niombe sana Mheshimiwa Waziri ulibebe na mbunge wetu mkilibeba, hii ni kero kubwa sana kwa nchi hii, kwa wafugaji. Kuna kakipengele walienda kubadilisha humo baada ya kuonekana kwamba kitu chochote kikionekana porini ni mali ya serikali. Sasa hilo lungu limerudi kulitumia hawa watu wa TFS. Wanalipa watu faini ambao haina kiwango, lakini unakutana mtu anafanya kazi humo, anachimba mashimo, anakata miti, mfugaji eti unaonekana huwezi kuhifadhi. Mheshimiwa Waziri, mimi niombe kuna visheria vidogo vikabadilishwe ili viwe rafiki, tusiwe na sheria zile za kikoloni ambazo zinaenda kukandamiza wananchi.
Kwa kweli machungio ya ng'ombe kuna matatizo.
Kuchangia chochote serikalini kama mapato ya serikali, tuko tayari.
Tuna ng'ombe hapa zaidi ya 177,000 ziko hapa katika jimbo la Ushetu, lakini pia tuna kuku 480,000, tuna mbuzi 79,000 na tuna kondoo 19,020. Hizi mifugo zote ziko katika jimbo la Ushetu. Hawa watu sisi tuna mapori yetu, Mheshimiwa Waziri. Tuna Usumbwa Forest Reserve ambao iko hapa jirani na kata hii. Hili pori ni la halmashauri ya Ushetu, lakini mwaka 2019 wakati Kigozi inapandishwa hadhi kuwa National Park, waliokuja kuweka mipaka, Mheshimiwa Waziri, walienda kulichukua na pori la halmashauri la Ushetu ambalo ni kubwa, ni nzuri, na halmashauri ya Ushetu kupitia baraza la madiwani walikuwa wameshaomba eneo hili, tuombe kibali tuweze kupatiwa ili tupate eneo la malisho, lakini bahati mbaya likaingizwa kwenye hifadhi. Tumeomba na Mheshimiwa Rais ameshusha hii ya Kigozi, sasa hivi ni hifadhi ya msitu ya Kigozi. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri, pori hili ni kubwa na ni la halmashauri. Baraza la madiwani limekaa, liliandika barua, limepeleka TAMISEMI, lilienda na Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na madiwani kuomba basi eneo hili litengwe kwa ajili ya malisho ya wananchi wetu. Wanateseka kweli, wanagombana na wakulima, wanagombana na TFS. Kwa hiyo tunaomba hizi angalau gharama ndogo ndogo hizo wanazotozwa kama faini wananchi wetu wanapokamatwa, basi angalau wao wanalipia hata kwa mwaka, kwa mwezi, ili wachunge kwa uhuru na amani. Wananchi hawa hawana shida kabisa wananchi, kwa sababu ni pori la halmashauri.
Nitasimamia utekelezaji wa mambo yote yanayohusu mifugo na uvuvi kwa nguvu zangu zote na kwa akili yangu yote. Kama mlivyosema, unahitaji maeneo ya malisho. Hili la mahusiano kati ya wafugaji pamoja na hifadhi linafahamika, na kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni alisema iko migogoro ambayo ile kamati ya mawaziri haikukamilisha kuitatua, na katika ahadi alizozitoa ni kwamba akishaingia madarakani atatuma tena timu katika maeneo ambayo yamebaki viporo, na eneo hili la Ushetu ni kiporo ambacho lazima kitatatuliwa. Tuwe na subira, lakini wakati tunasubiri lazima tufuate sheria na tutengeneze mazingira ya mahusiano mazuri ili tuweze kutatua changamoto hiyo. Mnajua mlikuwa na mgogoro wa mpaka kati ya Tabora na Shinyanga upande wa Kaliua, nadhani umetatulika, si umetatulika? Sasa na huu utaratibu wa kuangalia namna ya kuwa na ujirani mwema kati ya hifadhi na wakulima na wafugaji maeneo ya Ushetu yale yanayokabiliana na hifadhi, nalo litatatulika, na mimi nimewasikia na kila mmoja aliyezungumza amezungumzia swala hilo.